Jamani, hebu mpigia tena Bwana Yesu makofi pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wenye pesa ni watu wenye bidii. Watu waliofanikiwa ni watu wenye nini jamani? Hebu sema bidii. Usiogope kusema, kwa sababu kama ukianza kuwa mvivu hapa, utakuwa mvivu hata kule mtaani. Anza kukatalia uvivu hapa hapa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani watu wa mataifa waseme hapa kazi tu, alafu eti wao wanafanya kazi. Wewe mlokole ufanye kazi. Wewe ofisi yako ni wapi? Wewe unafanya wapi? Kazi yako ni nini? Umeajiriwa wapi? Umejiajiri wapi? Huyo hajakuelewa. Muulize wewe kazi yako ni nini? Muulize wewe unafanya nini wewe? Unaitwa mlokole, unafanya kazi gani? Unavaa, unapendeza, hela unatoa wapi? Ehe, mkazie macho kama fundi saa, usimwonee aibu. Mwambie mpendwa, umevaa suti nzuri, kazi yako nini? Umeajiriwa wapi? Bosi wako nani? Umejiajiri wapi? Unafanya wapi? Ona wengine wanaona aibu, wewe usione aibu. Muulize mtu kazi yako ni nini bwana. Muulize unafanya nini? Unapendeza, unapiga wanja, unapiga lipstiki, lakini hauna kazi. Mpendwa, unatoaga wapi hela wewe? Tuambizane ukweli. Hiyo suti unavaa unapendeza, umetoa wapi hela wewe? Hebu sema kazi. Sema tena kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana anasema mtu mvivu anajua kujitetea, haijawahi kutokea. Na ndio chanzo cha masengenyo, chanzo cha chuki, chanzo cha wivu, chanzo cha kuchafuana, chanzo cha kutungia watu majina mabaya mabaya. Ni kwa sababu ya nini jamani? Sema uvivu. Watu wavivu wanajua kuongea sana. Watu wavivu hawajui kufanya kazi. Watu wavivu hawajui bidii. Watu wavivu hawajitumi. Watu wavivu hawajui kazi ni kitu gani. Saa zote ni mtu wa kujihurumia. Ukikutana naye anajieleza, haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema hapa kazi tu. Sema tena hapa kazi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiri upo kwenye kazi. Majumba tunayotafuta yako kwenye kazi. Mafanikio tunayotafuta yako kwenye kazi. Pesa tunazozitaka jamani ziko kazini. Wao, kuinuliwa tunakokutaka kuko kwenye kazi. Hakuna kuinuliwa kunakokuja ukiwa umekaa tu. Mafanikio, kuinuliwa kunatokana na bidii na kazi unaoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unataka kuinuliwa kwa kitu kipi unachokifanya? Unataka ujenge nyumba mwaka huu, unafanya kazi gani? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya hela lazima wewe mwenyewe ujue kuimanage na kuisimamia, ndio una uwezo wa kuizalisha iweze kukua. Kama una mawazo ya kuweza kuwa na mtaji wa milioni 10, lazima uwe na uwezo wa kuisimamia milioni 5, uisimamie na isipotee. Hapo utaona mafanikio. Ukipewa milioni zingine 5, una uwezo wa kupanuka ukaongezeka. Lakini leo mtaji wako 200,000, unaomba upewe mtaji mwingine wa milioni 2, labda ndio utainuka. Ukipewa unakuwa masikini wa 100,000. Kweli nakwambia, ndio kanuni ya hela. Sasa kama wewe mwenyewe hautajituma kufanya kazi, hakuna namna ambavyo utainuka. Hizi baraka zote ambazo zinatangazwa kwenye madhabahu zinaanza na watu wanaofanya kazi. Biblia inasema kubarikiwa ni kuingia na kutoka. Kama hakuna mahali unaingia na unatoka, hakuna baraka inayokufuata. Hakuna. Nakwambia kweli, hata askofu aseme pokea na kuambukiza, nifikie, fika basi hata hapa, hata nusu, nifikie hapa. Ndugu yangu, watakaofika nusu ni wale wenye bidii tu. Kweli nakwambia, tuambiane ukweli kinaga ubaga hapa, tusifichane.
Ili ukitoka hapa usilaumu mtu. Bwana, niliambiwa nitajenga nyumba, sijaona nyumba yenyewe. Niliambiwa nitapata hela, sijaona hela yenyewe. Wewe unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unachokula unatoa wapi? Nani anakupa? Unavaa unapendeza, unatoa wapi hizo nguo? Ni janja janja au ni njia gani? Mpendwa, hakuna njia mbadala ya kuinuka kama wewe mwenyewe haufanyi kitu. Amua kufanya kitu. Anza na chochote unachoweza. Kile kidogo unachoweza, Mungu atakizidisha. Tusimame, tuingie kwenye maombi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu mpendwa, lazima ujenge jumba lako. Nasema mwaka huu lazima ujenge jumba lako. Hebu inua mkono wako mmoja juu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako mchana wa leo. Ninakataa roho ya uvivu inayofuatilia maisha yangu kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Hebu anza kung'oa roho ya uvivu. Kataa roho ya uvivu. Kila mmoja kataa. Mahali ulipo kataa kwa bidii kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uvivu isiwe fungu lako, isiwe sehemu yako kwa jina la Yesu. Roho ya kusaidiwa, roho ya kuhurumiwa hurumiwa mwaka hadi mwaka, kataa. Sema mwaka huu nitalima, mwaka huu nitafanya biashara, mwaka huu nitaanza na mtaji kidogo, mwaka huu nitaanza na nilicho nacho, mwaka huu nitapiga hatua. Pambana, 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 kataa, kataa.
Tunaing'oa roho ya uvivu, tunaing'oa jina la Yesu.
Umasikini ni roho, na hiyo roho ina masikio.
Toka, toka kwa damu ya Yesu, toka, toka katika jina la Yesu.
Ikatae, ikatae, ikatae.
Nalitoa, nalitoa, toka katika jina la Yesu.
Ninatoka, ninatoka. Hebu toka, kila mmoja toka, usijihurumie.
Watoe watoto wako kwenye gereza la, wapeleke hatua nyingine, wapeleke hatua nyingine, wapeleke hatua nyingine ya kufanya kazi.
Mpendwa, ninakushangaa wewe umerizika na hiyo hali. Chomoka, kataa hiyo roho ya kusaidiwa, kataa hiyo roho ya kujihurumia katika jina la Yesu.
Wapeleke tena, katika jina la Yesu.
Ninachomoka kwenye gereza la umasikini kwa jina la Yesu.
Wapeleke Bwana, wapeleke Yesu.
Mahali wamefungia hatima yangu nisifanye kazi kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, wapeleke Bwana, wapeleke Yesu.
Leo ninachomoka, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye roho ya umasikini, roho ya kujihurumia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninachomoka, ninatoka kwa jina la Yesu. Hilo gereza la umasikini leo liniachie, leo liniachie. Inatoka, inatoka kwa jina la Yesu. Kwenye roho za umasikini kwa jina la Yesu. Inachomoka, inachomoka katika jina la Yesu. Roho ya umasikini, tengana na maisha yangu, niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la
Yesu. Ninaifungua.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninajivika roho ya utajiri, roho ya kuinuka, roho ya bidii, roho ya kibali, roho ya kufanya kazi kwa jina la Yesu.
Ninajivika roho ya utajiri,
Sema kibali, njoo kwangu. Bidii, ingia ndani yangu, ingia kwenye ufahamu wangu, ingia kwenye miguu yangu, ingia kwenye mikono yangu. Sema ninajivika roho ya utajiri, ninajivika roho ya bidii, roho ya kujituma kwa jina la Yesu. Sema ninajivika roho ya mafanikio kwa jina la Yesu. Hebu jivike roho ya bidii, jivike, jivike kwa jina la Yesu. Ita roho ya bidii ingie ndani yako, roho ya kujituma, roho ya kufanya kazi, roho ya kuamka mapema kwa jina la Yesu. Ita hiyo roho ingie ndani yako kwa jina la Yesu. Ita hiyo roho ingie ndani yako kwa jina la Yesu. Roho ya bidii, roho ya kujituma, roho ya kufanya kazi kwa jina la Yesu. Ita, ita, ita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya bidii ingie ndani yako, roho ya kujituma, roho ya kuamka mapema kwa jina la Yesu ingie ndani yako, kwa jina la Yesu ingie ndani yako. Hiyo roho ya kuamka alfajiri katika jina la Yesu,
Toka roho ya umaskini, toka katika
katika jina la
Yesu.